Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, uhali gani mwana Steam TV. Hapa tunakwenda kuzungumza michezo kiundani kabisa. Kubwa zaidi tunakwenda kukuangazia anga za kimichezo ndani ya Tanzania. Tunakwenda kuigeukia kidogo Championship ambayo nayo inaelekea ukingoni, ambapo huko wanakwenda kuwatoa miamba ambayo itakwenda kupanda daraja la ligi kuu kwenda kupambana katika NBC Premier League. Hapo tunakwenda kuangalia timu ambayo imeshafanikiwa kuweza kuingia ligi kuu hii si nyingine bali ni timu kutoka kule Chunya Mbeya, Ken Gold, ambao wao wameweza kufanikiwa kuweza kufikisha alama ambazo hazitaweza kufikiwa na mtu yoyote yule, hata kama dunia ikipinduka leo, basi Ken Gold watahesabiwa kuwa ni washiriki wa NBC Premier League. Katika meza ya uchambuzi utakuwa nami Steven Mapunda nikiambatana na Muniri Duma, huyu ambaye ni nguli kabisa, ambaye nakwenda kuzungumza kiundani kabisa. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Muniri Duma, niambie ndugu yangu.
Naam. Ah, safi kabisa. Habari ya kwako Hisham?
Salama. Kuna kitu ambacho kwa miaka ya hivi karibuni kulikuwa na stori nyingi sana kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania kuweza kupanda viwango, kuweza kupendwa, lakini pia kuweza kuwa na radha ya tofauti. Na isitoshe sasa hivi kama unavyoona Azam wameweza kuweka mpunga wa kueleweka, lakini unakuja kuona NBC pia wameweka mpunga wa kueleweka, lakini pia wadhamini wa hizi timu kama GSM, Mo, unaona kabisa ndio wanavyoweka Bakhresa Azam, unaona kabisa mpunga ambao wameweka si wa kitoto, wakina Silent Ocean na kadhalika.
Bakhresa Azam. Naam.
Unaona kabisa mpunga wameweka mpunga si wa kitoto. Kwa hiyo ladha ya ligi kuu imekuwa ni ladha kubwa kwelikweli. Sasa kumekuwa na mambo mengi yakiwa yanazungumzwa kwamba kuna maeneo ndani ya Tanzania yalikuwa yanakosa ladha ya ligi kuu na kuna maeneo ambayo yameweza kuwa na bahati ya kupata ladha ya ligi kuu.
Naam, naam.
Kwa mfano tukigeukia nyanda za juu kusini kutokea pale mkoani Mbeya, pale kulikuwa na Tanzania Prison, pia kulikuwa na Ihefu ambao msimu huu walikuwa wanaibeba nyanda za juu kusini kutokea pale mkoani Mbeya. Ihefu imeshanunuliwa kwa sasa, inaitwa Singida Black Star. Imesalia kule Tanzania Prison, lakini hivi karibuni tumeona Championship Ken Gold imeweza kupanda na kuweza kuingia ligi kuu. Sasa hivi Mbeya wana uhakika wa kuwa na Ken Gold kutokea pale Chunya. Una kipi cha kueleza?
Hasa ukuaji wa soka nyanda za juu kusini unategemea zaidi na mkoa wa Mbeya. Ni mkoa ambao almost miaka 20 na sasa haujakosa mechi ya ligi kuu. Ukiangalia Prison imekuwa kwenye ligi muda mrefu, kumekuwa kuna panda shuka ya Mbeya Kwanza, walipanda wakashuka. Nafikiri bado wana nafasi nzuri ya kupanda msimu huu. Ukitaka kuangalia Ken Gold hawa kutoka Chunya hawa wamba kweli kweli wamerejea kwenye ligi, wamepanda ligi kuu msimu ujao. Mbeya imekuwa ni timu ambayo mwaka hadi mwaka imekuwa ikipandisha timu za taasisi mbalimbali. Ukitaka kuangalia Tanzania Prisons ni timu ya jeshi la magereza hili. Huwezi kusema moja kwa moja ni timu ya halmashauri ya Mbeya, lakini kwenye halmashauri ya Mbeya imekuwa ikijitahidi, imekuwa ikipandisha timu mwaka hadi mwaka. Imepandisha miaka hivi karibuni, imepandisha, tunazungumzia Mbeya City, miaka ya karibuni imepanda Mbeya Kwanza, miaka ya karibuni imekuja Ihefu. Ihefu imeondoka ikiwa mikono salama, imeondoka ikiwa ligi kuu, imeondoka imehamia Singida. Lakini pamoja na Ihefu kusaliti kambi, Ken Gold wameendelea kuwaheshimisha watu wa Mbeya. Kwa ukanda wa Afrika Mashariki, nini, ukanda wa nyanda za juu kusini, no doubt Mbeya wamekuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye ligi yetu hii, hasa namna ambavyo wamekuwa wakipandisha timu mwaka hadi mwaka. Wanajitahidi kwa kweli kwenye hilo. Ukitaka kuangalia hasa kanda ya nyanda za juu kusini, Iringa hakuna timu ambayo ipo ligi kuu. Ukitaka kuangalia Songea hakuna timu ambayo ipo ligi kuu. Rukwa vile vile ndo miaka mingi kabisa hawana ligi kuu. Miaka ya karibuni Prison walipeleka timu kule ikawa inacheza kwenye uwanja wa kule Sumbawanga. Nafikiri Rukwa, Mbeya, Rukwa, Iringa na Songea kuna haja ya viongozi wao kujifunza na ambavyo wenzao wa Mbeya wanavyofanya.
Wamekuwa hawakosi na Njombe bila shaka.
Na Njombe pia. Yeah.
Njombe ujue kusema mkoa haraka inachanganya kwa sababu ile ni Iringa, miaka mingi tunajulikana ni Iringa, lakini kwa miaka hivi karibuni imekuwa ni mkoa unaojitegemea. Kwa hiyo nafikiri nao Njombe walikuja hivi karibuni, ilipanda Njombe mji lakini imeshuka nayo. Nafikiri wana haja ya kujifunza kwenye jinsi ambavyo nani soka la Mbeya linavyoendeshwa. Viongozi wa Mbeya wamekuwa wanaendesha mpira wao kwa nidhamu kweli kweli. Ukitaka kuangalia ni mikoa michache ambayo inakuwa inaendesha ligi, inapokea timu za ligi kuu kwa miaka hivi karibuni. Morogoro imekuwa ikifanya hivi kwa miaka mingi sasa. Morogoro imekuwa ikifanya hivi kwa hivi miaka hivi karibuni. Ukizungumzia Kagera, Kagera Sugar imekuwa kwenye performance. Dodoma Jiji nao wamekuja kuishika Dodoma baada ya kanda ya kati, baada ya upotevu wa Polisi Dodoma miaka mingi, Dodoma Jiji amekuja kuishika kanda ya kati hapo wakiwa na Tabora United, wakiwa pia na Singida.
Nani kanda ya kati.
Nafikiri mkoa wa Mbeya umekuwa bora sana kwenye hii miaka ya karibuni, tofauti na Dar es Salaam, mkoa ambao umekuwa ukileta timu mpya mara kwa mara ni mkoa wa Mbeya kiukweli. Wanajitahidi sana kwenye soka la nchi.
Ya, Mbeya wamekuwa ni vinara kwelikweli wa kuweza kutoa timu mara kwa mara kuingia ligi kuu. Tumeona Mbeya Kwanza inakuja na kuondoka, Ihefu pia imepanda msimu uliopita, lakini pia tunaona imekwenda kununuliwa na sasa inaitwa Singida Black Star, haitakuwa tena sehemu ya Mbeya, na wana Mbeya sasa wameipokea Ken Gold ambayo hii inatokea kule Chunya Mbeya. Kwa hiyo wana uhakika kabisa wa kuwa na timu mbili za uhakika kabisa ikiwa Tanzania Prison pamoja na Ken Gold. Lakini pia katika championship tukiangalia msimamo wa ligi ulivyo, tunaona Ken Gold bila kupingwa amepita, lakini kuna vita pale kati ya Pamba dhidi ya Mbeya Kwanza, kuna vita pale inaendelea. Kwa ina maana mechi ya mwisho lolote linaweza likatokea.
Mechi ya mwisho lolote inaweza ikatokea. Inaweza ikatokea Mbeya Kwanza kaenda playoff au Pamba kaenda playoff, kwa sababu ukitaka kuangalia Pamba ana alama 64 ambazo Ken Gold nini Mbeya Kwanza ana alama 62. Kama itatokea Pamba atafungwa mechi ya mwisho alafu Mbeya Kwanza akashinda mechi ya mwisho, na maana Mbeya Kwanza atafikisha alama 65, Pamba atabaki na zile 64, atarudi kuungana Biashara kwenda kwenye playoff. Lakini binafsi naona Pamba the way ambavyo imekuwa na performance za ya hivi karibuni kwenye championship, kiukweli ni hatusemi, lakini viongozi wetu wa ligi hasa TFF wamejitahidi katika miaka ambayo ya hivi karibuni. Hausikii upangaji wa matokeo wa ligi daraja la kwanza, hausikii marefa wamefanya upuuzi kwenye ligi daraja la kwanza. Ni msimu huu unaenda kuisha msimu bila kelele ya aina yoyote. Hata anayeburuza mkia usikii kelele. Nafikiri kwa sababu ligi inaendeshwa na mdhamini ambaye anadhamini ligi kuu ambaye ni NBC. Pia vile vile ligi inaonyeshwa kwenye TV. Ligi daraja ya kwanza msimu huu inaonyeshwa live kwenye TV. Nafikiri matangazo kuruka live kunasaidia vitu vingi kutofanyika. Zamani ligi daraja ya kwanza ilikuwa na kelele sana kwa sababu ilikuwa gizani, lakini sasa hivi ligi iko sebuleni. Hakuna mtu ambaye anaweza akafanya upuuzi sebuleni, watu wanaona. Lazima watakuwa wanafanya, hata kama wanafanya basi wanafanya kwa kufichama huko, lakini nafikiri zamani walikuwa wanafanya hata viwanjani hadharani, unaona refa akapigwa, mara timu pinzani inafanyiwa hujuma za wazi wazi.
Kabisa kabisa, ilikuwa hadharani,
Lakini na msimu huu championship anatoka bingwa ambaye anatoka mtu ambaye akipanda daraja akija ligi kuu anakuwa na ushindani wa kweli, tofauti na miaka zamani unapangwa, ukifika ligi kuu unacheza kidogo unashuka daraja. Lakini msimu huu miaka hivi karibuni tumeona timu zinazopanda daraja zinaleta changamoto kwa kiasi kadhaa. Msimu uliopita alipanda Singida Big Star, alipanda na akaenda kushiriki kombe la shirikisho, alifika nafasi ya 4. Msimu huu timu zilizopanda msimu huu kidogo JKT Tanzania na Mashujaa wako chini, lakini wanadhoofu hali kwelikweli.
wanadhohofu hali kidogo.
Lakini msimu uliopita timu zote zilizofanya vizuri, ukizungumzia Ihefu alipanda msimu uliopita, ukizungumzia na JKT Tanzania Hawa walikuja kuonyesha vitu vizuri sana, lakini msimu waliopanda msimu huu Tabora hawapo kwenye kiwango bora, JKT hawapo kwenye kiwango bora, Mashujaa hawapo kwenye kiwango bora.
Mashujaa.
Nafikiri nini Ken Gold wajifunze kwa hao wengine kwamba wanakuja kwenye ligi ngumu, ligi mwanaume kule wametoka kwenye ligi mama, sasa wanakuja kwenye ligi baba kweli kweli. Huku ukicheza masiara baba anakupiga unarudi kwa mama. Kwa hiyo nafikiri Ken Gold wajifunze kwa ambavyo Mashujaa wamekuja wamepokelewa kwenye ligi. Ukiangalia nini Tabora walikuwa wanaitwa kwenye ligi daraja ya kwanza, walikuwa wanaitwa Kitayosa hawa. Nafikiri wanapaswa kujifunza kwenye hao ili wafanye, kwa sababu tayari wao wameshapanda daraja mapema, ligi bado zinaendelea, wana nafasi ya wao kufanya usajili kwa wakina. Ukiangalia watakiwa waangalie mapungufu ambao wako nayo. Wachezaji wa ligi daraja ya kwanza sio kwamba huwa wanakuwa wabaya. Ligi yetu, nchi yetu na wachezaji ambao viwango vinaendana, lakini kuna muda unahitaji experience zaidi kwenye mashindano unayoenda kushiriki. Ken Gold wanatakiwa wawekeze zaidi kuangalia wachezaji ambao wamecheza ligi kuu, ambao wana experience na ligi kuu. Wapo wengi ambao wanaweza wakawapata na wakawasaidia kwenye msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara.
Ken Gold wapo watu wengi wazoefu wengi kweli kweli ambao wanaweza waka approach na kwenda kusaidia kwenye upande wa ligi kuu. Hivi ndivyo
Bila shaka hata Mnyamani naye aende
Juma Abduli aende Chunya pia.
aende Chunya akale mchele kidogo. Naam.
Akienda kule Steam TV tutashiba sana kuhusu michele ya Mbeya.
Tutakuwa bwana, wakati tunakuja Dar es Salaam kwa Simba, Yanga na Azam, usisahau kwenye buti. Naam, shehe.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Naam.
Nafikiri hilo litakuwa ni jambo la mujarabu kweli kweli kwa sababu ya ukongwe na uzoefu aliokuwa nao Juma Abdul Jafari Mnyamani. Nafikiri upinzani utakuwa ni mzuri kweli kweli akiwa ameenda pale Ken Gold kuweza kwenda kuungana na wale vijana ambao wamepanda ligi kuu msimu huu, na pia kwa ushawishi wa Juma Abdul alikuwa nao, inawezekana kabisa akawashawishi manguli wenzake pia waweze kwenda kuungana nao, kwa sababu ni manguli huwa wanaangalia nani yupo pale, kuna nani yule, wakiona kuna Juma Abduli ambaye amecheza kwa uzoefu kabisa katika timu kongwe kama Dar es Salaam Young Africa na alikuwa kapteni pale, ni rahisi sana kumpigia mtu simu moja tu, bwana kapteni wako nakuhitaji sehemu fulani.
Juma Abduli anaweza akapata watu wengi. Ukitaka kuangalia Juma Abduli anaweza akampata hata Hassan Isiaka. Unajua Hassan Isiaka hana timu sasa hivi.
Mm.
Yuko mtaani tu. Ukitaka kuangalia Juma Abduli uzoefu ambao yuko nao kwenye ligi yetu hii, bado ana kitu cha kufanya. Beki zote ambazo zinacheza kwenye ligi ya Tanzania bara, beki namba mbili ambao wanaweza ukasema kidogo wanaweza wakamsumbua Juma Abduli ni wako wawili, Yao Kouassi na Shomari Kapombe.
Mm.
Wengine wote bado hakuna ambaye, na kinachomshinda Yao Kouassi kwa Juma Abduli ni kitu kimoja.
Mm.
Yao Kouassi hana cross kama za Juma Abduli.
Mm.
Juma Abduli alikuwa na cross zake pekee, yani kwenye ligi hii ngumu sana. Unajua, alafu alipokea Juma Abduli ni wachezaji ambao wao walipokea mikoba kutoka kwa wakongwe. Unazungumzia Shadrack Nsajigwa Fuso.
Mm.
Nafikiri kuna vitu alijifunza sana Juma Abduli kwa Shadrack Nsajigwa.
Mm.
Shadrack alikuwa na uwezo wa kupanda kwa spidi na akapiga krosi kwa spidi ile ile, ndicho ambacho Juma Abduli alikuwa nacho. Na Shomari Kapombe amekuwa hicho, japo kwa sasa hivi nafikiri makali amekuwa yakipungua. Yao Kouassi anazidiwa hicho kitu na Juma Abduli. Kwa hiyo nafikiri Juma Abduli ana experience, anaweza akawa kwenye kikosi chako asicheze, lakini yule atakayekuwa backup yake akawa anapata kitu kutoka kwa Juma Abduli. Kwa hiyo nafikiri kuna muda unahitaji wachezaji wakongwe kwa ajili ya kuwafundisha ambao wanacheza kwa wakati huo ambao uko nao.
Kabisa kabisa kabisa.
Na hata ukitaka kuangalia hata masponsa hawawezi kuleta mzigo kama huna wachezaji wa kueleweka.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa na wachezaji wa ushawishi, lazima hata masponsa watashawishika kuleta mzigo kwako.
Kabisa kabisa.
Naam.
Yeah, hivi ndivyo ukweli kabisa ulipo hapo kwamba Ken Gold bwana wamepanda ligi kuu, lakini lazima waweze kujifunza kwa ndugu zao ambao wametangulia nini ambacho walikifanya baada ya kupanda ligi kuu. Tumewaona Mbeya Kwanza wanapanda wanashuka, lakini pia tumeona Mashujaa imepanda, lakini msimu huu ukiangalia katika msimamo wa ligi wanatia huruma kweli kweli. Ukiwaangalia pia Tabora United, kadhalika pia na JKT Tanzania ukiwaangalia wanatia huruma kweli kweli. Kwa hiyo katika hili Ken Gold inatakiwa wachukue kama darasa la kuweza kuwafanya waweze kufanya kitu ambacho kitakuwa ni kizuri kweli kweli katika msimu huu na kuweza kuhakikisha wanaweza kusonga mbele. Bwana Muniri Duma, katika pita pita zangu mitandao ya kijamii Nimekutana na tambo kadhaa kutoka kwa admini wa Ken Gold.
Naam. Na
Kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa ameviorodhesha, nikasema kwamba hivi ngoja nitavifikisha katika meza ya uchambuzi ya Munini Duma aweze kutupitisha kidogo. Bwana admini ameorodhesha malengo yao ya msimu huu.
na
Malengo yao ya msimu huu anasema kuwa lengo lao la kwanza kabisa ni kuhakikisha kuwa wanachukua ubingwa wa NBC Premier League.
ubingwa huu wa Yanga, Azam, Simba ndani.
Yes, amesema hilo ndio lengo lao la kwanza. Lengo la kwanza ni kuchukua ubingwa wa NBC. Lengo la pili wao ni kuweza kufika nusu fainali klabu bingwa barani Afrika.
Ndio
Hilo ndio lengo lao la pili. Lengo lao la tatu bwana, hawa watu wanasema kwamba lengo la tatu ni kuhakikisha kuwa wale wachezaji ambao wamepandisha timu na wale watu muhimu wasiwapoteze, ile timu wasiipoteze, waweze kuwashikilia. Alafu lengo lao la nne ni kuweza kuhakikisha kuwa katika uwanja wao wa nyumbani mechi zote wanashinda. Hiyo lengo lao la nne, mechi zao nyumbani wote wanashinda pale, hakuna kufungwa msimu huu ambao utaanza msimu ujao. Lengo lao la tano bwana, hawa wakasema kuwa wao lengo lao ni kuweza kuvunja ule mwiko wa kufungwa na Simba na Yanga, kwamba watahakikisha kila wakutana na Simba na Yanga lazima wazifunge, lazima wazifunge Simba na Yanga.
wanashinda.
Alafu lengo lao la sita wakasema kuwa lengo lao la sita ni kuweza kumtoa mchezaji bora wa msimu na kuweza kumtoa mfungaji bora wa msimu kutoka katika NBC Premier League. Hiyo ndio ambalo admini wa Ken Gold ameanza kwa fujo za staili kama hiyo.
Unajua Steve, malengo ni swala lingine, lakini kuyaishi malengo ni swala lingine. Hayo ni malengo ya Ken Gold, lakini ili kuyaishi kuna vitu vingi sana wanatakiwa kufanya hapo ndani. Wanazungumzia wanataka kuwa mabingwa, wanataka kuwa mabingwa kwenye ligi ambayo ina Yanga, ina Azam, ina Simba. Sio haiwezekani kubeba ubingwa, lakini wanapaswa kufanya kazi kubwa sana. Wanapaswa wawekeze vizuri zaidi kuliko hao watu ambao wanawakuta. Wanatakiwa wawe na wachezaji bora kuliko watu hao wanaowakuta. Wao wanatakiwa wawe na consistency ya kila mechi. Kuhusu kubeba ubingwa inawezekana, lakini kuyaishi malengo wanayoyaweka, hakuna ambaye haweki malengo kwenye anapofanya kitu. Kwa hiyo nafikiri malengo yao ni malengo mazuri, hakuna anaweza kuwapinga kwamba hamwezi kubeba ubingwa, no. Kila mmoja anakuwa na malengo yake the way ambavyo anakuwa amejipanga. Huenda wamejipanga vizuri zaidi, watasajili vizuri, watakuwa na wachezaji wazuri, pengine wanataka wakawachukua kina Aziz Ki Yanga, sisi tunajuaje? Kwa hiyo hilo wao wanajua, lakini kusema msimu huu ujao wanataka kushiriki nusu finali, sio klabu bingwa, hawezi kushiriki msimu ujao, pia hawezi kushiriki klabu bingwa, kwa hiyo hawezi kufika nusu finali, hicho kitu hawezi kufika.
Klabu bingwa.
Kwa hiyo nafikiri kama wanataka kufanya vizuri, wanapaswa kufanya vizuri zaidi wanaowakuta, kwa sababu wanasema ili uwe bingwa unapaswa ufunge bingwa. Kwa hiyo nafikiri lengo la kusema wanataka kufunga Simba na Yanga lengo zuri, lakini kama nilivyosema wanahitaji kuishi, yani mipango ni swala lingine na kuyaishi yale mipango ni swala lingine.
Na utekelezaji wa mipango kabisa kabisa.
Kwa hiyo mipango ni mazuri, mipango ni mizuri, hakuna ambaye atakataa hiyo mipango yao, lakini wanatakiwa wafanye kazi kubwa sana kuishi hiyo mipango yao. Hiyo mipango yao inahitaji vitu vingi sana humo ndani, inahitaji uongozi bora, inahitaji wachezaji bora, inahitaji kila kitu kilicho bora, miundombinu bora.
Miundombinu bora.
Unazungumzia kwa ukanda soka la Mbeya, uwanja wa Sokoine bila shaka watakao kuwa wanatumia. Kwa hiyo wanapaswa ule uwanja uwe bora. Wao wanataka kuzifunga timu zitakazokanyaga pale, sio? Kwa hiyo wanatakiwa wawe bora kwenye hizi timu zote watakazozikuta. Kwa hiyo kwanza binafsi msimu huu nafikiri Ken Gold hawatakiwi kuwaza kuhusu swala la ubingwa. Kitu ambacho wanatakiwa kuwaza kwa msimu huu, wawaze wanabaki vipi ligi kuu. Kwa sababu unapocheza msimu wa kwanza kwenye ligi kuu ndivyo unavyojifunza kwa namna gani unabeba ubingwa.
Ndio kwa kujifunza.
Kwa hiyo kitu cha pekee wanachotakiwa kufanya ni namna ya kujifunza msimu ujao watachezaje ligi kuu, watakuwa nafasi zipi kwenye ligi kuu. After then msimu unaofuata wajadili kuhusu ubingwa, lakini kwa msimu huu wakitaka wajadili kuhusu ubingwa kuna vitu watapoteza, huenda itawafanyia kitu mbaya zaidi kuwaza ubingwa wakajikuta wanashuka daraja. Kwa hiyo nafikiri binafsi kwanza wajadili, wafikiri kuhusu kubaki ligi kuu ili Msimu utakaofuata ndo wajadili kuhusu ubingwa, kwa sababu kwanza watakuwa wana uzoefu ndani ya ligi, hakuna timu itakayokuwa ngeni kwao. Hata watakaokuwa wanapanda wao ndo watapokea, lakini msimu huu wao ndo wanapokea. Kwa hiyo nafikiri kitu pekee ambacho Ken Gold wanapaswa kufanya msimu ujao, wafanye usajili mzuri, wawe na management bora, wawe na walimu ambao wako vizuri. Nafikiri hicho kwao kitakuwa kitu kizuri, ni kuangalia nafasi gani nzuri kwao kwenye ligi wanapata. Ila kuwaza kuhusu ubingwa, wao wana haki ya kuwaza, lakini binafsi nafikiri kuna kazi kubwa sana kuwaza ubingwa kwa sasa. Wawaze kuhusu kubaki ligi kuu msimu ujao, then watakaofuata wafikiri kuhusu ubingwa. Wajifunze kwanza kwa wenzao, after then ndo wafikirie kuhusu ubingwa.
Yeah. Na pia nilikuwa nikijaribu kufuatilia comment za watu. Kuna mtu mmoja pale bwana alikuja akacomment akasema kwamba katika malengo yenu yote mnayoyaona hapa, lengo la kutekelezwa hapo ni lengo namba 3 ambao linalosema kuwa kuhakikisha kuwabakisha wachezaji wote waliopanda nao ligi kuu. Hilo liko ndani ya uwezo wenu, lakini haya mengine yanategemea na uwezo wa mpinzani. Kwa sababu swala la ubingwa inategemea na wapinzani utakaokutana nao. Swala la kufika nusu finali klabu bingwa inategemea na upinzani utakaokutana nao. Lakini pia swala la kuweza kufunga kila timu inayokanyaga katika uwanja wako wa nyumbani pia inategemea na nguvu ya mpinzani unaokutana nao. Lakini swala la kuwabakisha wachezaji waliopanda nao daraja, hilo liko ndani ya uwezo wako kabisa.
Ndio, na ni kweli, yani kitu pekee ambacho mpaka sasa yupo nacho ambacho yeye anaweza kukifanya kwa 100% ni kubakiza ile asset ambayo yupo nayo. Lakini pia huwa kunakuwa kuna changamoto muda mwingine. Timu ambazo zinapanda daraja huwa kunakuwa kuna wachezaji ambao wanaonyesha performance nzuri wakiwa kwenye daraja la kwanza, lakini wakija kwenye ligi kuu wanakuwa hawapo kwenye performance ile ile.
Ndio.
Unazungumzia aliyekuwa mfungaji bora ligi daraja la kwanza msimu uliopita, yupo Mashujaa nafikiri kwa sasa.
Sina uhakika sasa hivi.
Edward Songo alikuwa kwenye performance nzuri sana, lakini msimu huu kapanda ligi kuu, hayupo kwenye performance nzuri. Huku ni ligi ya wanaume kweli kweli. Unazungumzia timu ligi ambayo inahitaji wachezaji ambao wana mwendelezo wa siku hadi siku, mechi baada ya mechi. Ndio maana nikasema ili wao wafanye vizuri, kwanza wanatakiwa waangalie kikosi ambacho wapo nacho. Sio kila mchezaji anayeweza kucheza ligi daraja la kwanza anaweza kucheza ligi kuu, na sio kila mchezaji anayeweza kucheza ligi kuu anaweza kucheza ligi daraja la kwanza. Kila ligi ina changamoto zake. Kwa hiyo unahitaji wachezaji husika kwenye ligi husika. Wachezaji ambao wamecheza ligi kuu wako wengi sana ambao wanaweza kuwasaidia Ken Gold kwenye ligi. Wachezaji ambao wapo kwenye ligi kuu, hasa ligi zetu, timu zetu za kati, wachezaji wanabadilishana. Ndio maana kuna muda unakuta timu inayoshuka inakuwa inaenda kuchukua wachezaji wanaoshuka wote hawashuki, wanabaki ligi kuu. Kwa nini? Ni wachezaji ambao timu zinawahitaji kwenye ligi ya ligi kuu. Kwa hiyo nafikiri Ken Gold wanapaswa kujifunza. Kama itatokea Mtibwa itashuka daraja, waende pale Mtibwa, kuna wachezaji watawasaidia. Kama itatokea kina JKT wataanguka, waende JKT, kuna wachezaji watawasaidia.
Au Mashujaa.
Mashujaa, sio kwamba wachezaji timu inavyoshuka wachezaji wabovu, hapana. Kuna baadhi ya wachezaji wazuri. Ukitaka kuangalia Mashujaa ina kina, unazungumzia Balama Mapinduzi Penseli, sio kwamba ni mchezaji mbaya, mchezaji mzuri.
Unamzungumzia Saidi Juma Makapu.
Saidi Juma Makapu ni beki mzuri ambaye anacheza ligi yoyote kwenye timu za kati hapa, ukiachana Simba, Yanga na Azam kwa sababu tushatengeneza utamaduni, lakini huyo Juma Saidi Juma Makapu ndo amecheza na kina Juma Abduli Yanga. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho wanapaswa kujifunza kwa hawa wenzao. Wawekeze vizuri, wasajili vizuri wachezaji ambao wana uzoefu na ligi, after then waende uwanjani. Ila kusema kwamba wataka ubingwa, wajifunze kwanza msimu wa kwanza, afu msimu wa pili wafuate kuhusu ubingwa. Azam mpaka sasa ana miaka zaidi ya 10 na kitu, ubingwa mara moja, wanawekeza kuliko tunaofikiri. Nafikiri wanapaswa kujifunza kwa wenzao. Ukitaka kuangalia kwenye ligi hii, Simba na Yanga miaka mingi wanakuwa wanabadilishana ubingwa. Azam kawekeza sana, huenda pengine kuliko Yanga na Simba, namna uwekezaji, ana mazingira mazuri ya uchezaji, ana wachezaji wazuri, lakini swala la ubingwa lina vitu vingi sana vipo ndani yake ambavyo vinahitaji uwe makini navyo sana. Kwa hiyo mimi nafikiri binafsi ajifunze kwanza, alafu kuhusu swala la ubingwa afikirie baada ya msimu unaofuata. Kwa sasa msimu unaokuja kwenye NBC Premier League, katoka Championship NBC anakuja huku, ajipange, aangalie namna ambavyo ataenda kucheza kwenye ligi msimu unaofuata, aangalie namna gani Atakuwa nafasi za juu. After then misimu inayofuata angalie kuhusu ubingwa, lakini kwa msimu unaofuata ubingwa asubiri kidogo.
Hivi ndivyo Bonini Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa kwa sasa haiwezekani Ken Gold aweze kuwaza moja kwa moja ubingwa, ila inatakiwa aweze kujipanga kwa ajili ya kuweza kuangalia namna gani anaweza akasalia ligi kuu na sio kuangalia namna gani anaweza akachukua ubingwa wa NBC Premier League. Muda wote ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV tukiwa tunahabarishana mambo kadha wa kadha kuhusiana na Championship na Ken Gold kuweza kupanda ligi kuu. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Ukifanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.